Naitwa Sofia Mwakagenda, nawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kimsingi michezo hususan michezo ya ngumi, na kwa sisi mapromota, kikubwa sana tunahitaji katiba irekebishwe. Unapojua ukiwa na katiba iliyonyooka inatoa uwezo na upana wa kila mtu kujua wajibu wake ni nini. Leo hii mimi kama promota ninaingia mkataba na mchezaji na promota wa mchezaji mwingine, lakini mchezaji ninayemtuma kwenda kucheza hawezi kujua anaenda kulipwa shilingi ngapi. Anaenda uwanjani, anapigana ngumi, ameumizwa, anapewa 200,000. Lakini kiukweli mimi nimechukua milioni 2. Kuna wakati mwingine wanafanya mapromota wenzetu wanampeleka mchezaji wa ngumi nje ya nchi, hajui analipwa shilingi ngapi. Akifika kule analipa $200, $500. La katiba irekebishwe na wizara isimamie, na hili nitalisema waziwazi hata nikigombana na mapromota wenzangu. Tunahitaji wachezaji wa ngumi wajue wanalipwa kiasi gani kabla hajaingia ulingoni. Kwa hiyo iwepo mikataba miwili, mkataba wa promota dhidi ya promota mwingine, mkataba wa promota na mkataba wa mchezaji, ili mchezaji ajue, kwa sababu michezo ya ngumi ukipigwa KO mara nyingi unakosa, wengine wanakosa mishipa inakatika ya fahamu. Tunafahamu Ahmed Ali ilimpata gani, kimpata kitu gani, na sisi watu wetu wengi wameumia. Kwa mimi nafikiri, na kama mimi promoter nitapambania hilo, nitalisemea hilo bungeni, mikataba iliyo wazi na watu wapewe vitu sahihi, wasipewe fedha ndogo. Promoter anamchukua mchezaji kutoka Tanzania, anampandisha basi, anampeleka Zambia, anaenda kupigana, anampa shilingi 100,000. Hii sio sawa. Kwanza kupanda basi unamchosha, anafika kule anaumizwa. Lakini sio tu hivyo, kuna rushwa ndogo ndogo zinatembea. Unampeleka mchezaji ambaye uzito wake hauko sawa na uzito wa yule mtu unaenda kumpiganisha. Na hii inafanyika sana kwa ngumi za nje ya nchi. Mimi ninaomba wizara isimamie hilo, na hilo halitawezekana. Tuna vijana wengi sana wanatamani kuingia kwenye ngumi, wanahitaji kujifunza, lakini haina maslahi. Haina maslahi. Na nashukuru Mwakyembe alifanyia kazi nzuri sana. Na kwa tunaomba commission ya ngumi ibadilike. Na tunafahamu kuna sehemu mtu anajiita rais wa ngumi. Rais wa ngumi kivipi? Wakati ushirikishi una mikutano, hautoi mahesabu, unaenda kudai mabondia airport kabla hajaondoka. Mwakinyo leo anafanya vizuri kwa sababu ya ujeuri wake. Alifuatwa airport akakataa. Ameamua kuwa independent, na ndio maana ana maendeleo, kwa sababu yeye anaona afanya anachoweza kufanya. Najua hili litauzi wengi, lakini litawasaidia wachezaji wadogo wadogo. Kwa sababu mimi nimeshapatana kupigana ngumi, naenda Uingereza kupigana, nimekubaliana $2,000, wewe unakuja unasema ni rais wa chama, unachukua $500, mimi bila kuridhia naondoka pale na psychological torture, nimeshaumizwa, siwezi kwenda kupigana vizuri. Kwa hiyo ninawaomba wachezaji wenzangu, nawaomba mapromota wenzangu, tusimamie haki ya wachezaji, hasa watoto wa kike, tutakuwa tumewatendea haki. Na hii inaenda sambamba na kwa watu wa mpira. Mimi ninafahamu kuna wawekezaji wengi, nafahamu Azam wamewekeza sana. Wawekeze na kwenye michezo ya wanawake, tuna timu ya wanawake ya taifa. Hawa wawekezaji wengi wawekeze hela kule, wasiwekeze kwenye Simba, kwenye Yanga peke yake, japokuwa mimi ni Simba, wazidishe tu kuweka, lakini kivinginevyo tunaomba wachezaji wapate faida. Hata wanapokwenda pale uwanjani, wanapocheza, kiingilio cha uwanjani zamani ilikuwa inatangazwa mechi ya Simba na Yanga zimepatikana milioni 500, milioni 600, mgao ujulikane na wachezaji waweze kujua wanapata kingapi. Of course kuna mambo mengine yanatakiwa kufanywa kwenye bunge kwa maana kurekebisha sheria, na mimi nitaleta mswada binafsi kuhakikisha kila mapato yanayopatikana kwenye uwanja wachezaji wana faida nayo.